Majamaa, mimi ni Bulanda, Isiolo South Member of Parliament amemanyuri ajua akiwa pale Nairobi Hospital juu akitibiwa. Bulanda, ameingia tu hivyo. Bulanda.
Breaking news, quite a crazy week. Isiolo South Member of Parliament Mohammed Tubi Bidu is dead. Now, what you know right now is that he died at the Nairobi hospital while undergoing a treatment. More details to follow.
So we sympathize, but so the member of parliament for Isiolo South by the guy Mohamed Tubi, never heard of him in my entire life. Amekufa. Alikuwa anapokea treatment pale Nairobi Hospital. It's not yet clear. Alikuwa ana suffer from what disease. May his soul rest in peace.
To some sad news, and Isiolo South constituency MP Mohamed Tubi Bidu has died this evening while receiving treatment at the Nairobi hospital. The Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, in a letter addressed to the House, described his death as untimely, noting that until his passing, he served on the Departmental Committee on Environment, Forestry and Mining and the Public Petitions Committee. Tubi, a first-time MP, had previously been the inaugural Speaker of the Isiolo County Assembly, serving until 2017. We shall be following up on this matter and the different tributes that shall be shared about him by different leaders and wananchi as well.
The Isiolo Member of Parliament, Mohamed Tubi, is dead. Tubi, who is a first-term lawmaker of the National Assembly, died at the Nairobi hospital after a long illness. While condoling with the family, the Speaker of the National Assembly, Moses Wetangula, had described the death of the Member of Parliament as a great loss to the country. May his soul rest in eternal peace.
According to the communication of Speaker Moses Masika Wetangula, it is with profound deep sorrow to inform you and the nation the demise of our esteemed colleague, the member of Isiolo South constituency, Honorable Tubi Bidu Mohammed MP, who has left us this evening, Wednesday, 12th November 2025, while receiving treatment at the Nairobi Hospital.
Yes, Tubi. That's very true. We have just received the information, and I hereby send my condolences to the family of Mheshimiwa Tubi on behalf of the people of Meru Central, Imenti Central and Meru at large, taking into account that I'm the whip of Meru members of a National Assembly. We have our PG, our group, parliamentary group, and on their behalf, I send my condolences. Tubi has been a very close friend of mine. You know, we come from the neighboring constituencies, but he has been having some health challenges here and there.
Yes. Yeah. Yes.
And for the last 1 week, he has not been well. He was in Nairobi Hospital, and we have just received the message as I was coming this way.
It is well. May he rest in peace.
In peace. Amen.
Mungu ailaze roho yake palipo na wema.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hakika kila nafsi itaonja mauti. Mungu amrehemu baba yetu, mzee wetu Muhammad Tubi ametuacha Isiolo North MP. Rabbiin guddaan na harisinafi Rabbiin warra garte keessummaa jaalatan tochina Rabbiin agarte dimbi isaallee araaraminafi warri Isiolo Saudii illee araaramaa fi yaayyuu isaanii dur deeme akka dandeettii isaa yaa isaan qarqaare makoosa nami makoosa hin hojjata makoosa inni hojjatillee araaramaa fi Rabbii fedha bira deema fi politishiyaniin qara makoosa hinum qabdi ammoo wanni nu isan kadhannu araarama isan kadhannaa isan hin jenne araaramaa fi Rabbi na harisinnaa fi yaduwe fula dhugaa jira nu fula dhara jira araaramaa fi isan hin jenne. Talammeessoo gumiteenna wanneen isan kadhachuu fedhu liida teessanii liida dassaa teessan agisiin addunyaa gubbaa jirtu appreciate waan isiin isanii hojjette. Waan isiin isanii hojjette appreciate harka qabaa fi sappoota ina hadhina. Sanii galtee gaaf isiin dootee addunyaa keessa gabbaatanii hoo is a hero is a nini that nonsense. Gaaf inni addunyaa gubbaa jiru you are hero man jenneen. So duuba nama ginni addunyaa gubbaa jiru jenni waan dansa ka mul'ata isanii hojjate awaan dhaga'ee Rabbi naarisinnaa fi baaban keenya Mohaammed Tuuphini Isiolo noodii iskuulallee firii tochee ijoolleen iskuul firii soomuu jirti jedhan. Eegii abbuu ga'ee iskuul firii sanii toche namni kun ajariibeyyuu warra dura kaallee duraan akkasii miti. Nam kana inni addunyaa gubbaa jiru yaa isan waliin taa'e yaa filattani yaa isan liide ammaan tan inni addunyaa gubbaa hin jiru araaramaa fi isaniin jenna rabna harisinnaa fi rabbiin agarte keessummaa jaalatan tochinna isanillee faamiliillee cufayyuu rabbiin sabrii kenninnaa fi isanii jenna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.
Mimi nilisema mimi mwaka huu ilipita, mimi nilipitia changamoto yangu binafsi. Nilikuwa mgonjwa, watu wa Isiolo wameniombea Mungu, nimeingia hospitali ICU almost the whole year. Lakini watu wa Isiolo yote walikuwa wananiombea, Isiolo County walikuwa wananiombea kwa msikiti, kwa kanisa, na mimi nashukuru wao. Hospitali, mambo ya ugonjwa hata mimi nimeona, lakini hospitali hii yetu bado mimi nasikiaga tu iko mkutano mingi hapa, gavana anafanyaga kutoka siku ile tuende. Na mkutano hizi ambayo zinafanyika iko shida shida mingi ambayo siasa sisi tumepita, hakuna kampeni inaendelea, lakini nakuta kila pahali mkutano unaitwa, kuna fan party, iko party mingi sana gavana anafanya fanya ndani ya county. We need those monies ya kutusaidia. Hii pesa hapana ya kuchezewa naye ya kufanya fanya party na kila pahali. Na hiyo katika hiyo party mara kwa mara tamshi ya viongozi inakuwa mbaya mpaka kiwango hii nasikia kwa social media viongozi wanatukanana, viongozi wanatumia lugha chafu ya kutukanana simply because wewe ukiwa kiongozi lazima mtu ajiheshimu, mtu ajiheshimu, lugha yako, tamshi yako. Mimi mwenyewe, mimi gavana mwenyewe huyu huyu, siku moja alitamkia mimi, siku ile rais alikuja hapa na mimi niliuliza mambo ya abattoir tu, nilimuuliza rais abattoir hii fungua. Huyu kijana gavana aliruka akaanza kutamka tamshi moja ambayo mimi kila mtu yuko na akili anaona huyu anaongea, kwa sababu abattoir ile mimi nilikuwa nalalamika mpaka na leo, one year down the line haijafungulia, ni wrong tu, it's a cash cow I can say. Kama imefungulia tuone ng'ombe ngapi imechinjwa, nini ngapi imechinjwa. Kila siku mtu anasimama ile kitu hakuna. Hatuwezi kudanganya watu. We live kwa kusema ukweli. Kiongozi kama anataka kuongoza, ongoza watu na ukweli. Tuko na changamoto mingi Isiolo. Maji hakuna, hospitali hakuna madawa. Mimi nakaa area ile maji ile juzi mafuriko, mimi ni mgonjwa, I was in the hospital. Na mafuriko Sericho along the river basin ya Waso Nyiro, hakuna msaada ya serikali imefika hapo. Serikali ya county iko na pesa ya emergencies. Nothing is happening. Badala ya sisi kuendesha mambo hii, tunaendesha fitina. Mkutano tunafanya mkutano wa fitina ya kutukana watu, ya kutukana na makabila, ku incite public. Hakuna mambo kama hii isimame mara moja. Sisi tukiwa watu wa Isiolo. Like they say, kila siku inasemekana Isiolo ni cosmopolitan. Isiolo town ndio cosmopolitan, yes. Na usijaribu, ukijaribu kufunga kabila hii, unakashifu kabila fulani, unafanya hivi, unajaribu kujenga uhasama kati ya makabila. Na governor naye, I'm saying this one in broad daylight, governor achungane na style ya politics yake ya kwamba wasigonganishe watu. Mimi area yangu bahati ni homogeneous, sio sana heterogeneous, homogeneous. Lakini hapa Isiolo town tutumie lugha siasa hakuna, sasa ni maendeleo. Tuongee story ya maendeleo.
Now, education officials in Isiolo South are urging parents to take their children to school. Speaking in Garbatula Sub-County, Director of Education Galgalo Salesa urged parents to give equal opportunity to both boys and girls, stressing that educating the girl child is key to transforming communities. He spoke during the handover of checks worth 49 million shillings for bursaries to 7 secondary schools across the constituency.
Na wasihi wazazi, tafadhalini tuhakikishe ya kwamba hasa wasichana wetu wanapata elimu, basic rights ya basic education Na tunaposema basic education ni kutoka pre-primary mpaka secondary. Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba wanamaliza form 4 na baada hapo wanaweza kujiamulia maisha ambayo wanataka.
Mimi nilipeleka tu mtoto shuleni, hakuwanitisha chochote kwa sababu ya basari. Kijana wangu akokufanya mitihani, na nimemshukuru mbunge wangu Mohamed Tubi.
It is 13:13, meaning 13 minutes past the top of the hour. I take a short commercial break right here on Citizen.
Mheshimiwa Spika, watu wanaumia. Mheshimiwa Spika, watu wanakufa. Mheshimiwa Spika, sisi tuna uwezo na Mungu hatusamehi sisi wabunge, kwa sababu tukiwa wagonjwa sisi tuna suluhu. Sisi tunaenda katika mahospitali ya kifahari, tunapanda ndege na kwenda Ulaya kutafuta matibabu, lakini Mungu anaturegesha katika majeneza na masanduku hadi nchini Kenya. Kisha tunaanza kupiga kelele na kusema ya kwamba vipi mbunge fulani aliweza kupelekwa nje aende apate matibabu, amerudi akiwa maiti. Ni aibu. Hatuwezi kutunga sheria, sheria za kuleta hospitali, sheria za kuleta usawa, sheria za kuleta haki. Leo sisi tunasikia uchungu mmoja wetu akituondokea, kwa sababu ametuondokea. Tumejaribu kila tuwelazo, tumetumia pesa, tumemwanza na Nairobi Hospital, tumemwanza na Aga Khan, tumempandisha ndege, ameenda Uingereza, ameenda Marekani, lakini hivyo hivyo amerudi akiwa maiti.
Mido nacheza ki mdhamini si nakaona dai moshi itazivuta vuta. Limit ya fuliza imeongezeka nkoma. Naweza shika jag na kanudhu sie. Nacheza kiroro. Naweza fika soko. Turirime mdagi meditation naki shusha kibandaski cha podonde neza rada na ma vuta hizo ma.